Wanakambi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Kama una furaha onyesha kwa kupunga mkono wako. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa uwepo wenu. Sisi tunachukua kwamba hata kupata fursa kuja hapa ni neema za Bwana. Jina la Bwana na lipewe sifa. It was not easy at all. Haikuwa rahisi. Na wengine walitakiwa wawe kwenye semina wakipata posho, lakini wamekuja hapa. Na wengine walitakiwa wawe katika ujasiriamali wao, lakini wamekuja hapa. Na hata wengine wako hapa, lakini kuna misiba ya ndugu na jamaa zao, lakini bado wamekuja hapa. Haikuwa rahisi, bali ni neema ya Bwana peke yake. Kesho ni siku ya maombi. Si maombi ya kufunga. Hatutafunga, hapana. Yatakuwa ni maombi tu ya kuzungumza na Mungu. Na kwa namna hiyo nitaomba uongozi wa kambi waweke boksi. Na hata leo jioni watu watatafuta karatasi na kumwambia Bwana kwa njia ya maandishi kipi wanatamani sisi watumishi wake tukinyanyue mbele za Bwana. Si lazima, ni hiari yako, lakini sisi tutaomba kesho. Hata masomo yote nitakayofanya asubuhi na mchana yatajengwa juu ya kuwafundisha na kuwahubiri habari za Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kujibu maombi yetu. Tangu asubuhi mpaka jioni, hilo ndilo nitakalofanya kwa siku ya kesho. Na katika somo lile la jioni mchana tutakuwa tukihitimisha kwa kurudisha zile bahasha zetu kwa ajili ya kutoa sadaka zetu za shukrani. Wale wote ambao hamkuja jana, mfahamu ya kwamba jana tulifanya somo na tukamshukuru Mungu tukisema tunaenda mbali zaidi, hata kama tulikwishawahi kutoa sadaka ya shukrani. Kwa pendo lake Yesu Kristo, kwa somo la jana jioni tutakwenda hatua zaidi na tutatoa zaidi ya tulivyodhani, maana Mungu ametupendelea kutuokota mbwa jalalani, kutupeleka mezani pake. Haleluya! Ndivyo jana tulivyokubaliana. Saa mchana huu wa leo tuna somo linalosema faida za kukawia kwake, the benefits of his delay. Faida za kukawia kwake, the benefits of his tarrying. Faida sio za kuchelewa, faida za kukawia kwake. Katika kitabu cha Mathayo sura 25 na mstari wa 5, that is our reading for this afternoon. Mathayo sura ya 25 na ule mstari wa 5. Naomba mfungue hapo, sababu tutasoma hilo fungu kwa sasa, then nitafanya exposition, nitafafanua kutoka Mathayo 16 mpaka nitakapoifikia Mathayo 25, then nitasoma mafungu mengine makubwa matatu, na yenyewe unaweza ukayaandika sasa. Tutasoma waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9. Tutasoma hilo, litakuwa ni fungu letu la mbele kabisa. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9. Miandike, maana ninaweza nikafika nikiwa nimenogewa nikayanukuu tu kichwani na nisiyasome. Ndio maana ninayatanguliza mwanzoni. Fungu la pili tutakalosoma Wathesalonike wa pili sura ile ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Hilo litakuwa ni our second text, na fungu letu la mwisho litakuwa ni Ufunuo sura ya 14 mstari wa 14 na wa 15. Ninarudia, tutasoma waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 9. Fungu la pili litakuwa waraka wa pili wa Wathesalonike sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 13, na fungu yetu ya mwisho atakuwa Ufunuo sura ya 14 mstari wa 14 na wa 15. Faida za kukawia kwake. Sasa tufungue Mathayo sura 25 mstari ule wa 5 tusome kwa pamoja. Mathayo 25 mstari wa 5. Kama tumefika semeni amina. Biblia Biblia inasema hata bwana harusi alipokawia, wote wakalala, wakasinzia. Alafu wakafanya namna gani? Hivi nimekosea? Nimepatia? Nimepatia? Walianza kusinzia wakalala, au walilala wakasinzia? Walianza kusinzia wakafanya namna gani? Kalala. Sasa tuisome tena. Anasema hata bwana harusi alipokawia, wote, zingatia neno wote, wakasinzia wakalala usingizi. Even when the groom was delayed, they all slumbered and fell asleep. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, mchana huu wa leo zungumza nasi, tumia somo hili kutujuza faida zako za kuchelewa, lakini pia kipi tunachotakiwa kukifanya wakati wewe ukichelewa. Tumeomba kwa jina lake Yesu Kristo, amen. Yesu Kristo anapoanza kazi yake duniani, kazi yake ya kwanza anayoifanya ni kuanza kubomoa nguzo. He breaks their comfort zones, nguzo za dini walizojiwekea, walizojiundia, uelewa wao waliojiwekea na kujifanya wako mahali salama. Yesu Kristo anaingia kwenye nguzo na kuanza kuzigonga gonga. Haiyumkini Biblia yako itakwambia katika Luka sura ya 2 ya kwamba alipotimiza umri wa miaka 12 wazazi wake wakamchukua mpaka Yerusalemu, naye akaingia hekaluni. Na hata saa ya kutoka ilipofika wazazi waliondoka, lakini wakashangaa Yesu hayuko pamoja nao. Na waliporudi walimkuta amekaa akiojiana na Mafarisayo. Hekima yake ilikuwa ni kubwa. Waalimu wote wa maandiko wa Israeli walienda wakaitana, wakasema ita fulani, ita fulani, maana huyu kijana amezidi uelewa. Na walipokaa na kuzungumza naye walikuta uwezo wa Yesu umepita uelewa wao, kwa sababu Yesu alimuongelea Mungu kwa njia ya imani, wao walimuongelea Mungu kwa njia ya dini. Kuna saa hata mambo ya dini yanaacha imani. Utawasikia watu, viti hivi vimewekwa wakfu, hatuwezi kuvitoa kwenda msibani. Swali, hiyo ni dini au imani? Naongea na nyie, hiyo ni dini au imani? Yaani viti eti ni vitakatifu, just a chair, this plastic here, hiki eti hiki ni kitakatifu, hakiwezi kutoka kwenda msibani. Kweli hapa mtu kafiwa, wakati hiki tukikitoa kikaenda msibani, kuna uwezekano hata mtu akabatizwa kwa hilo tendo. Ni kweli ama si kweli? Yesu Kristo, najua hamtanielewa, mengine chagueni kutokunielewa, hakuna shida, there's no problem. So usianze kununa ndani, wewe kufa na dini yako. Let me talk about faith. Yesu anapambana na kuvunja kuta za dini ili watu warudi katika imani. Na ndiyo maana anaanza kwa kuambia hili fungu jema ambalo hata nyie huwa mnawasomea watu wengine wa madhehebu mengine, ya kwamba tazameni, sikuja kuitangua torati bali kuitimiliza. Maana nyie mliifahamu torati kwa dini, mimi ninawaletea torati kwa njia ya imani. Haleluya! Na Yesu anafundisha vizuri, anasema mlisikia imenenwa usizini, na wote mlifikiri kuzini ni kuvua nguo na kulala na jinsia nyingine. Mimi nawaambieni ya kwamba hata amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amefanya namna gani? Amezini. Yesu anachotaka kusema ni nini? We are all corrupt. Wote sisi tumeoza. We are garbage. Wote ni takataka. Vaa suti wewe ni takataka. Vaa sketi ni takataka. Njoo umevaa jeans, we are all garbage. For all have sinned and fall short of the glory of God. Kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Hajasema wachungaji wako kando. Wote. Unaimba, ni pasta, ni shemasi, sio shemasi, Unawahi shule ya Sabato, mwalimu wa darasa, meneja wa kambi, mla chakula wa kambi, anayepika, wote. Ndio juzi nikawaambia wote tuna corona, hakuna kuvaa barakoa. Wote tunayo. Siongelei corona ya kimwili, naongelea corona ya kiroho. Usianze kuniambia mbona unapiga chafya sana. Who are you? Mimi corona imekomaa, chafya zinakuja. Wewe na wewe unayo, saa itafika na wewe utapiga chafya. Tutiane moyo ili njia ya imani, damu ya Yesu ituponye na corona ipate kuisha. That's all we are called to do here. Hatukuitwa kanisani kuja kuhukumiana. Tumeitwa katika nyumba ya Bwana tupate kuchuchumilia wokovu, tukue katika Kristo hata kufikia kipeo cha ukamilifu. Kama unaamini sema amina. That is the meaning of the existence of the church. Kama uwepo wa kanisa kunafanya muwafukuze watu, kunafanya wengine wajisikie duni kuliko wengine, hilo kanisa nataka niwaambieni ni nyumba ya wababe, sio nyumba ya imani. Punga mkono kama tunaelewana vizuri. Yesu anagonga, anasema tatizo la dhambi sio la nje, ni la ndani. Na ndio maana mtagundua swala la dhambi halijaeleweka. Hata tukiwahukumu watu, tunawahukumu watu kwa matokeo ya dhambi na sio kwa dhambi zao. Oh, tumemkamata alikuwa anazini na mwanamke, tumemkamata. Hebu mleteni yule binti aliyekuwa anazini naye. Kanaletwa, nakwambia kabinti kenyewe na kenyewe ni kashupavu. Ukikaangalia usafiri mpaka kule, vichuchu vimekaa namna hii, na kenyewe kamekuja na nguo hapa, kanaletwa mle kwenye baraza. Wajumbe wa baraza wanakacheki, wanasema na mimi ningekapatia fursa haka. Tayari kuna wazinzi wangapi hapo? Jamani, kuna wazinzi wangapi? Ila anayefutwa ni mngapi? Mmoja. Hamjaelewa dhambi. Mnashughulika na matokeo ya nini? Punga mkono kama tunaelewana vizuri. Basi pure. Now, Yesu anataka kuja kusema nini? Ya kwamba sishughuliki na nje, ninataka nishughulike na ndani. Haleluya! Nataka nilete chanjo ya ndani ili dhambi ikome katika maisha yenu. Na Yesu anaanza, nifuatilie kwa makini. Follow me very carefully. Yesu anaanza, anawaambia jamani, hey, hivi huko nje watu wanasema mimi ni nani? Kama hujajua niko Mathayo 16. Watu wanasema mimi ni nani? Wewe ni Isaya, wewe ni Ezekiel, wewe ni Yeremia, wewe ni Nahumu, wewe ni Habakuki. Wengine wanasema wewe ni Yohana aliyefufuka. Okay. Nyie mwasema mimi ni nani? Petro akasimama. Sikiliza kwa makini. Maneno yaliyowashinda wasomi na maprofesa yasikilize. Petro akasema wewe ni Kristo. Hajasema wewe ni Yesu. Understand that. Yesu na Kristo ni vitu viwili tofauti. Yesu ni jina, Kristo ni cheo. Punga mkono kama tuko pamoja. Very good. Wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema hili jibu umelijibu, sio wewe wala sio binadamu aliyekwambia kwa maana ya damu na nyama, bali ni Baba yangu aliyeko wapi? Mbinguni. Sikiliza. Petro hakuelewa maana ya jibu lake. Ndio unaona wengine wananyanyuka, Petro ndiye papa wa kwanza. Wasomi, mimi nampenda Yesu. Maneno haya umewaficha wenye hekima, ila umewafafanulia watoto wadogo. Haleluya. Petro ndio papa wa kwanza. Juu ya Petro ndio kanisa limejengwa. Wamejenga kanisa kubwa na ngome kubwa hapo kwenye eneo karibia la mita 800, square mita sijui 800 huko, eti wakaliitaje Saint Peter's Basilica, kwamba ni ufalme wa Mtakatifu Petro. Hapo ndani ndio kuna kaburi la Petro, eti ndio maana ya hili fungu. Kuna maprofesa wana PhD, wana nini, halafu watu ukiwaambia Wasabato wanatukana dini nyingine. Sasa hapo mimi nimetukana nini? Na tutaponaje tusipoambiana? Mimi nimekaa madrasa tukiwa tunasimuliwa habari ya eskatos, yani matukio ya siku za mwisho, tunasimuliwa na kiongozi wetu wa dini. Nikiwa nimekaa madrasa, mimi hamjui jina langu naitwa Swakib.
Sahibu alikuwa ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rafiki yake wa karibu. Mdogo wangu anayenifuata amepigia hapo simu, anaitwa Abu Bakri, sio Abu Bakari. Abu Bakri ilikuwa ni jina la mjomba wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyechukua kazi mwaka 632 akaisongesha mbele baada ya Mtume Muhammad kufa. Yeye ndio akaisongesha mbele, ndiye anayenifuata. Huyu kijana amesoma mpaka anakwenda Kenya kusomea mambo hayo ya Uislamu. Mimi nimetoka kwenye ule Uislamu kindakindaki. Kuna Uislamu wa kuchovya na kindaki ndaki. Ngoja nikupe majina ya mama zangu ujue nimetoka kwenye Uislamu. Mama yangu ndio wa kwanza anaitwa Saada Ramadhan. Anayemfuatia anaitwa Kuruthum Ramadhan. Anayemfuatia anaitwa Jamira Ramadhan. Anayemfuatia anaitwa Mwanaidi Ramadhan. Anayemfuatia anaitwa Maua Ramadhan. Niendelee au niachie hapo? Kindakindaki. Nilikuwa nafanya madrasa hapo Masjid Istiqama, iko barabara Makongoro. Jamaa yangu anayerekodi anapafahamu vizuri hapo kwenye kao, kwenye yadi ya magari hapo. Ndipo nilipokuwa nafanya madrasa hapo. Nikashinda kusoma Quran, baadaye nikahama, nikaendelea, nikashinda, wakanipa kilo 2 za nyama ngamia na zile suruali za vifungo vya chawa. Mnavijua nyie vifungo vya chawa nyie? Vile vifungo unalia vinalia nta. Mmeshavifahamu? Nyie wengine kizazi cha jana nyie cha Facebook na WhatsApp, wapi na wapi bwana. Mwalimu anatufundisha anasema siku ya kiyama inapokaribia, Allah atamtuma Jibril. Jibril atashuka, ataambiwa nenda ukaondoe uhai wote wa watu. Go and take every breath, every living things, chochote kinachoishi ondoa. Jibril atashuka, atapita Usukumani, ataua watu, ataua, nenda Ulaya, ataondoa lote, alafu atarudi na kwenda kusema Allah, kazi ulionituma nimemaliza. Allah atamwambia bado ninaona bado kuna uhai unazurura zurura. Atarudi, atapita, asakue dunia yote, atakosa. Ataenda tena mbinguni amwambie Allah, kazi ulionituma nimemaliza. Allah atamwagiza mara ya tatu, shuka tena, kuna uhai mmoja bado ninauona unazengea zengea. Atashuka huko atafute, atakosa, atarudi aliye mara saba kwa ngurumo, nimekosa. Ndipo Allah atakapomwambia nafsi yako ndiyo bado iko hai, na atajitoa nafsi yake, roho yake, na maumivu atakayoyasikia ni sawasawa na roho zote alizowahi kuzitoa. Nilipoanza kukua nikasema za kuambiwa changanya na zako. Mpaka leo mimi ni Mwadventista Msabato. Si yote inatosha pastor. Hilo nalo ni tusi. Naulizeni, hilo nalo ni tusi? Yesu akamwambia Petro, hujaelewa ulichokijibu. Maana jina Kristo ni neno la Kiyunani Christos. Neno Christos maana yake ni yeye aliyetengwa kwa kazi maalum. So Petro anasema wewe ndiye uliyetengwa na Mungu wa mbinguni aliye hai. Yesu anamwambia Petro, jawabu ni sahihi, lakini akili zilizotoa jawabu hazijui maana ya jawabu. Nipungie mkono kama umenipata vizuri. Yesu akaanza kumuelezea nini maana ya Kristo, akamwambia maana ya jina Kristo ni kwamba imempasa mwana wa Adam kuchukuliwa, kupelekwa Yerusalemu, kukamatwa, kusingiziwa, kudhihakiwa, kupigwa, kutemewa mate, kuteseka, kuwekwa msalabani, kufa, kuzikwa, kufufuka baada ya siku ngapi? Tatu. Nini Petro alichokifanya? Biblia yako inasema Petro akamchukua hadi kando. Neno halisi la Kigiriki lililotumika sio kumchukua, akamkwida mpaka kando, akamwambia nyamaza, hayo Bwana hayatakupata. Yesu akasema nenda nyuma yangu nani? Mbona mmezubaa? Nenda nyuma yangu nani? Maana uyawazi yanayotoka kwa nani? Alafu mtu anakuja na kudanganya, Petro ndio papa wa kwanza. Akupeleka wapi sasa? Niko Mathayo sura ya 17. Mpo au mmesinzia? Akawachagua wangapi sasa? Akawapandisha wapi? Mlimani. Petro, Yakobo na Yohana. Twende. Kaenda akasali, akaomba, wamelala, naomba, wanastuka. Biblia yako anasema wakamuona Musa na nani? Na Elia.
They saw Moses and Elijah. Walipomwona Musa na Elia wakakurupuka, Bwana tujenge vibanda vitatu. Yesu akawaambia, sikiliza, dini na imani ninayokwenda kuijenga haijengwi juu ya Musa, haijengwi juu ya Elia, inajengwa juu ya mwana wa Adamu peke yake. Ndio Biblia yako inakwambia kwenye fungu la 8, wakainua macho yao wasimuone Musa wala Elia isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Ili kambi linapokwisha, ondoka na Yesu peke yake. Kuna watu mna vielia vyenu na Musa wenu, na Mungu atavigonga nyundo vyote, na hatimaye mtamrudia Yesu kwa machozi au kwa fimbo. Pastor, Mungu amenibariki. Amenibariki sana. Watoto wako Uingereza, mmoja anasomea udaktari, tena mwingine udaktari wa kupasua moyo. Lakini pia pastor, kule Misuna nimejenga, nina hosteli 5, lakini hapa Singida nina yadi ya magari. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Mtu anafanya kazi, anaingiza milioni 40 kwa mwezi, zaka anatoa 3,500, 20,000, laki kwa kukadiria tu anatoa 200,000. Na nyie mkiona mtu anatoa 200,000 ndio kierere, ndio anasempendekeza mzee wa kanisa Tungaraza Bosco, jicho linasemaje? 200,000 kila mwezi. Hey, huyo wote wangapi wanaomkubali? Kabla hata mzee wa kanisa hajamaliza upasi, wangapi wanaopitia? Hey, pastor tupo. Eti mnadanganyana na jicho la kanisa. Jicho la kanisa, listen, ngoja niwagonge kwenye dini zenu hizi. Jicho la kanisa halipimi uaminifu, linaandika pesa mtu aliyotoa. Punga mkono kama tunaelewana vizuri. Anayepima uaminifu ni Mungu pekee yake. When you are going to sit for those meetings, for those committees, mnapoenda kukaa vikao vya uchaguzi, achaneni na jicho kwa maana ya kulitegemea, rudini magotini kwanza. Mungu awaonyeshe watu wanaotoa kwa imani na uaminifu. Sio kudanganyana na madaftari haya. Yawepo tu, tunatimiza yote. Haki yote ifanye namna gani? Maana usipolitumia wapo. Akija tu mwenyekiti wako wa field, pastor atumiagi jicho, kesi. Mimi nitarudi magotini. Jicho la Bwana linalopima uaminifu linionyeshe nani kiongozi bora. Punga mkono kama mmechukia. Mnaweza mkaa mlishachukia. Wewe jidai tu una hela nyingi, saa yaja huyo Elia wako wa hela Mungu atapiga nyundo. Musa wako Mungu atampiga nyundo, na Yesu atahakikisha unamuona yeye peke yake, hata kwa magoti utafika tu. Shiriki wangu mmoja nampenda, anaitwa Revocatus Masembo hapo Segeshi. Alikuwa na fedha na makuku huku, ananiambia pastor, mimi mwisho wa mwezi ukifika niandikie message pastor, tena ya kuniumiza nitoe. Anasema pastor, yani nataka kuingia mbinguni hata kwa kusukuma, nisukume mpaka niingie mbinguni. Haleluya. Hey. Jembe kabisa lile, nalipenda. Pastor, na mimi ikifika mwisho wa mwezi message, walimu wote mnapoenda kwenye ATM kumbukeni Mungu kwanza. Haleluya. Uchukie usichukie, message imefika. Ngoja niwaambieni watu wa Unyankhae na vijana wa Igoma, ili kanisa hili tungeishi kwa misingi iliyopo ambayo tumeikuta, watu walivyotengeneza mifumo ya kanisa hili, hata machangizo tusingefanya. Jumamosi hapa tutashikana, hela ujenzi wa ofisi ya field, hela hela hela, tunahangaika na machangizo. Nilipokuwa kule Ngudu, nilikuwa na kanisa langu linaitwa Kwimba SDA ambalo mimi ndio nilipeleka ushirika. Yaani lile kanisa ukifika mzee wa kanisa kwa pastor, ile familia na yule pale, wale wawili tu ndio hawatoi kwa mpango. Wanatoa zaka tu, na yule mmoja haleti chochote, anatoa anavyotaka mwenyewe. Lakini kanisa lote linatoa kwa mpango. Tuliishi kwa raha. Yaani sisi ilikuwa ifika ujenzi wa hospitali ya South Nyanza, sisi tunaingia kwenye budget ya kanisa, goli letu 400,000, tunachota, tunaweka. Sabato ijayo budget imejaa. Hakuna kuchangishana. Choo tunachota, tunaweka. Maana mwisho wa mwezi unakuta budget yetu ya kanisa ina 700,000 na kitu. Tufanye changizo la nini? Sijui kuna mgeni anakuja Pastor Mbwambo analeta masomo ya unabii na semina za shule ya Sabato. Shilingi ngapi kumlaza? 150,000. Kula atakula 250,000 na hela yake ya posho laki chwa chwa. Kuicha kazi. Zimekuwa dini za machangizo. Kanisa ni machangizo. Mpaka saizi watu wanakuja kwenye ibada wamechange bukubuku. Saizi mmekuwa wasanii tu. Ikiitwa kuna mama hapa mlemavu, jicho lake bovu, Anatakiwa aende Muhimbili, jamani tumchangieni mhitaji. Mama naye akija ameweka na jicho la kondoo la bandia limening'inia. Tusione tusione. Baada anakuja yote na mtolea kabuku. Baadaye unasikia jamani ile kile choo kimepasuka, si kila choo bue, anaweka buku. Kila changizo anaonekana anatoa, utafikiria anatoa, kumbe buku ngapi ngapi? Moja moja. Na wanachukua kwenye hela za zaka na sadaka. Kanisa limekuwa na michango na machangizo mengi. Kwa nini anakuja? Kwa sababu hatujajifunza kutoa kwa mpango na kwa uaminifu. Unga mkono kama tunaelewana vizuri. Simple as that. Tumefeli. Niko Mathayo sura ya 18. Yesu anazidi kulizungumzia kanisa lake. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Yesu Kristo anasema walipo wawili wangapi? Watatu. Kwa jina la idadi hizi bana. Yesu anasema walipo wawili watatu kwa jina langu na mimi nipo. Yesu anachotaka kusema ni kwamba jumuiya ya watu wanaotakiwa kuitwa kanisa sio jengo, hawajengwi na kitu kingine chochote, wanajengwa ikiwa wamekusanyika kwa imani ya Yesu Kristo pekee yake. That is what Christ is telling these people here. Hicho ndicho Yesu anachokijenga hapa. Ninaruka nikufate katika Mathayo sura ya 22. Yesu anawavunja wale madhehebu sita: Mafarisayo, Masadukayo, Waesene, Maherode, wa Galilaya. Anawavunja vunja, maana imani walikuwa wameigawa katika madhehebu makuu sita. Sasa Yesu anakuja kuambia katika hayo madhehebu yenu kile ambacho kingewaongoza mmekiacha, dini yenu imeachwa ukiwa, nyumba yenu imeacha ukiwa, ninalitengeneza jamii ya imani sasa, ambayo hiyo ndiyo itakayoitwa kanisa. Na hapa Yesu anaanza kueleza vizuri kupitia kisa cha Mathayo 22, anasema na ufalme wa Mungu umefanana na mfalme aliyemfanyia mwanawe karamu. Akawaambia wale waalikaji, nendeni sasa mkawaite, maana vinono viko tayari. Walipoenda kuwaalika, wa kwanza akasema nimenunua shamba naenda kulitazama. Wa pili, nimenunua ng'ombe wapya naenda kuwajaribu kama kweli ni wazima wanafanya kazi. Watatu akasema nimeoa, na mnajua sheria ya kuoa Israeli, bwana harusi asiende popote, akae mwaka mmoja akimfurahisha mke wake. Kwa hiyo sisi hatutakuja, tuna uzuru. Wakarudi mara ya pili, Biblia yako inasema wakawashika wakawaua. Na ndipo ghadhabu ya mfalme ikaja, akasema nendeni hata njia panda, mkaniitie, mkaalike watu wema kwa wabaya. Na hao watu wema kwa wabaya wakaja na wakapewa vazi la kuingia ndani ya ile karamu. Mimi ninamshangilia Yesu aliyekutwa njia panda, si mwingine ni mimi na wewe. Haleluya! Watu wa njia panda ndio leo tumesimama tukimsifu Bwana. Hamuelewi, narudia, sisi wa njia panda. Bado hamjaelewa. Mimi na wewe wa njia panda, tulikutwa njia panda. Ndiko Yesu alikosema waleteni wabaya kwa wema, ingizeni ndani, na watu wakaingia. Habari mbaya ni kwamba kuna mmoja ametolewa njia panda, lakini bado atakataa vazi. Niko Mathayo 23. Fuatilia kwa makini. Mathayo 23, Yesu anakuwa mkali zaidi. Maana pamoja na kuwafundisha waache watoke kwenye nyumba ya dini waingie kwenye nyumba ya imani, kwenye jumuiya ya waaminio, wamekomaa. Yesu akasema sasa nakaza mwendo, ni kuwa mkali. Ole wenu Mafarisayo na Masadukayo wanafiki, maana mwakiosha kikombe kwa nje, lakini kwa ndani ni namna gani? Kichafu. Ole wenu Mafarisayo na Masadukayo wanafiki, maana mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, lakini kwa ndani yamejaa nini? Mifupa. Ole wenu Mafarisayo na Masadukayo wanafiki, maana mwapenda kufanya sala ndefu, mkifikiri kwa hizo sala ndio Bwana anawasikia. Akawagonga. Ole wenu Mafarisayo na Masadukayo wanafiki, maana wote mwapenda kukaa katika kiti cha Musa, mnatoa zaka za mnana whatever. Akawapiga nyundo, akawagonga nyundo, akawapatia ole 10 na ngapi? Na tatu. Sio somo langu mimi, sitakaa hapo. Ninaenda Mathayo 25, ndio ninayoifuata. So nakujengea msingi. Nimehamia Mathayo 20 na ngapi? Jamani, nimehamia Mathayo 20 na ngapi sasa? Nifuatilie vizuri ukanielewe nakoelekea. Mathayo 24, wanafunzi wamegundua ya kwamba sasa hatutakiwi kujifungamanisha na dini, twendeni na huyu huyu ndio jembe. Wakaanza kumfata, wakampandisha mlimani, wakamwonyesha Yesu, Unaona hekalu lile? Unatazama lilivyokuwa zuri, bado wana mawazo ya nyumba ya dini. Unaona hilo hekalu? Yesu akasema, tazama nyumba yenu imeachwa ukiwa. Lakini wao wakaenda mbali. Yesu akawaambia saa yaja ambapo halitasalia jiwe juu ya nini? Ya jiwe. Na ndipo hao watu wakamuuliza maswali mangapi sasa? Mawili. Nini dalili za kuja kwako? Na ni nini mwisho? So Yesu anapojibu, anawajibu habari za dalili za kutosalia jiwe juu ya jiwe, Yerusalemu kubomolewa. Mimi that is not my issue. Yesu akazungumzia habari ndani ya nje ya kanisa watakavyokuwa kisiasa, kijiografia, matetemeko, njaa, mavita na kila kitu, lakini hali za kiroho, upendo wa wengi utapoa. Katika idara ya dini anasema watatokea makristo wa uongo, na mara tano katika Mathayo 24 Yesu Kristo anasema angalieni mtu awaye yoyote asiwafanye namna gani? Asiwadanganye. Jamani, asiwafanye nini? Asiwadanganye. Hilo neno mlishike. Ndio naenda Mathayo 25. Najenga hivyo. Hutanielewa nikifika mwisho kama usipoelewa haya. Narudia tena, mara ngapi? Jamani, mara ngapi? Kwenye ulimwengu wa dini Yesu anasema angalieni mtu awaye yoyote asiwafanye nini? Asiwadanganye. Neno kuwadanganya lililotumika hapa ni neno hila ambalo limetumika kwenye Timotheo wa kwanza 6. Vaeni silaha zote za Bwana mpate kuzipinga nini? Hila za nani? Za shetani. Neno hila lililotumika hapa ni neno la Kiyunani pharmakeia. Neno pharmakeia ndio unapata neno la Kiingereza pharmacy, yani duka la dawa, lakini sio maana yake. Neno pharmacy kwa Kiswahili ni uchawi. Yaani kuna watu hapa wanafikiriaga eti wanapona kwa kunywa dawa. Babu yangu Dr. Michael Mtebe alishafariki. Alikuwa daktari mkuu wa Bugando, akaenda Canada. Akapata scholarship akaenda. Akaa baadaye akaja kuanzisha hospitali hapo Mwanza na baba yangu mzazi. Akaja rafiki yake mmoja anaitwa Zungu. Naye alikuwa amekaa Canada na hela nyingi sana. Zungu akaja ana mafua makali mpaka pua imekuwa nyekundu, maana alikuwa ni mweupe sana kama zeruzeru hivi. Ndio maana hilo Zungu lilikuwa ni jina lake la utani. Akaja pale, naumwa. Sasa babu akampima, akagundua haumwi kitu, ni ka-allergy tu. Naumwa bwana. Babu akamwambia, lakini nimepima sioni kitu. Hamna, Mtebe, naumwa. I'm sick brother. I'm sick, naumwa. Sasa babu alipomwangalia akagundua huyu ngoja nimtibu kidaktari. Akamchekicheki akamwambia, I say una kakirusi kakali kamekuvamia. You see, nikwambia naumwa. Nitibu, nitibu. Kaambia basi njoo ulale. Babu akachukua Panadol, akaivunja vipande vinane vidogo vidogo. Akamwambia hiki kidonge ni kikali, kinauzwa 130,000. Panadol alichukua. Hivi Panadol ni shilingi ngapi? 100 unapata hata vidonge vingapi? Vitano. Akamwambia ni kakali, ndio kana uwezo wa kutibu ule ugonjwa wako. Yaani aka ukikanywa ukapiga na glasi mbili za maji, baada ya nusu saa utakuwa vizuri. Nakupa kapunje kingine, unaenda nyumbani. Akapewa kale glasi ya pili, akalala pale. Basi baada kama masaa mawili ya bed rest, jamaa akamka, doctor, asante bwana, naendelea vizuri, naendelea vizuri. Weka 130,000 mezani hapo, naendelea vizuri ya kupeleka wapi? Amepona. Sasa mnataka kuniambia kwamba aliponyeshwa na Panadol? Unapokunywa dawa haikuponyi. Dawa inaenda kuzipatia nguvu seli zinazoenda kupambana na hicho kirusi au huo ugonjwa. Kinachopambana na ugonjwa wako ni ile seli Mungu aliyokuumbia chembe hai ndani ya mwili wako. Sema amina. Sio dawa. Ndio maana mnaambiwa kula. Yaani watu bana, kula awali, wanakula mamichicha yameiva, wanaekea na supu, wanakula visangala vile vya kunani na moshi, alafu wanaugua, wanaenda kutibiwa kwa 200,000. Tumia 200,000 kula. Sema amina. Miili imekonda konda, imenyong'onyea. Mtu ana miaka 52 utafikia na miaka 21. Kamwili kame mtu, yani ukigongana naye ugoko utafikia umegongana na treni. Afya zimenyong'onyea.
Afya zao sasa, wale waliooa mpaka saa 10 usiku wanafanya nini? Wanasoma lesoni. Afya zenyewe mbovu. Yesu anasema mara tano, angalieni mtu awaye yoyote asiwafanye nini? Asiwadanganye. Na unataka niwafafanulie neno kudanganya. Neno kudanganya ni kufanya jambo baya lianze kuwa zuri mwanzoni, ila ubaya uje mwishoni. Ngoja niwape mfano mdogo. Kidonge gani huwa ni kichungu sana kuliko vidonge vyote? Quinini au chloroquine, si ndio? Sasa chukua chloroquine, ipakae asali nje, umpe mtu amung'unye, ni tamu au ni chungu? Sijui huku nako vilaza ni wengi. Anyway, ngoja nijaribu tena. Chukua chloroquine, ipakae li asali iwe lipipi likubwa hivi, umpe mtu aanze kumung'unya, atasikia utamu au uchungu? Utamu eti, lakini mwisho ni nini? Uchungu. So huyu mtu muda wote anamung'unya, anajua pipi ni tamu, pipi tamu, pipi tamu, ila mwishoni ndio anagundua kumbe nilikuwa si pipi, nilikuwa nakula chloroquine. Ndio hili neno Yesu anasema angalieni, be diligent, kuweni makini, mtu awaye yoyote asiwafanye nini? Asiwadanganye. Anaanza kumalizia, nifuatilie kwa makini hapa, panaenda kuwa patamu. Follow me very carefully. Wanafunzi sasa baadaye wanamuuliza Yesu sana siku ya kuja. Yesu anawajibu fungu la 36, walakini hakuna mtu yoyote ajuaye saa wala siku wala mwezi wala mwaka wa kuja kwake mwana wa Adamu isipokuwa Baba yangu wa mbinguni. Anasema hivi, kama zilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa nani? Wa Adamu. Watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, vivyo hivyo kuja kwake mwana wa Adamu. Hata gharika ilipokuja ikawatwaa. Alafu anamalizia anasema hivi, siku hiyo watakuwako wawili kondeni, mmoja atwaliwa. Malizieni basi. Watakuwako wawili kitandani, mmoja atwaliwa na mwingine aachwa. Ngoja kidogo niwafundishe Biblia kishule mwelewe. Wangapi wangependa kutwaliwa? Mikono juu. Nyosha mkono kama unajiamini. Mbona mnafanya hivi? Shusha. Wangapi wangependa kuachwa? Wewe ungependa kuachwa? Good. Hapa Igoma waliotwaliwa mikono juu. Nyosheni sasa tuone. Unaopenda kuachwa? Sasa pastor, sisi tutwaliwe tusitwaliwe, whatever the case. Hili fungu huwa limeangaliwa vibaya. Wengi wanafikiria wanaotwaliwa ndio wamepona, kumbe wanaotwaliwa ndio wameangamia. Sitafundisha kwa lugha za Biblia, ngoja niwafundishe simple kwa lugha nyepesi. Wakati wa Nuhu mafuriko yalikuja yakawachukua wote, wakaachwa watu wanane. Wapi wako salama, waliotwaliwa na maji au walioachwa? Mfano wa pili, hapa tuna viti 400. Mafuriko yakapita. Tulivyokuja kuhesabu viti tukakuta 100. Vingapi vimetwaliwa? Jamani, simlijibu. Vingapi vimetwaliwa? Vingapi vimeachwa? Vipi viko salama, vilivyoachwa au vilivyotwaliwa? Nifanyie hivi kama unaelewa elewa hata kidogo. Okay. Naenda sasa Mathayo sura 20 na ngapi? 5. Wangapi wangependa kuachwa? Sema hatuko darasani, lakini neno kuachwa ndio the general motive of the remnant vocabulary, ndio lugha mzizi inayotupatia kiashiria au kiasili cha neno masalio. Punga mkono kama tumeelewana vizuri. Ila kwa sababu sio darasa sasa la kufundishana lugha za Biblia, Ngoja niishi hapo, ila jueni tu tunapozungumzia kutwaliwa hatuzungumzii kwenda mbinguni. Tunazungumzia angalieni mtu awaye yoyote asiwadanganye. Yaani mtu yoyote asije akawatwaa kwa maneno yake. Iweni macho. Ndio maana anasema watakuwepo ni mke na mme, mmoja amedanganywa na mwingine amefanya namna gani? Ameachwa. So aliyedanganywa ndio katwaliwa huyo. Punga mkono kama tunaelewana vizuri. That is what we are talking about here. Na sasa naipeleka kwenye application katika sura ya 25. Ufalme wa Mungu umefanana na wanawali 10. Follow very carefully. Watano wenye busara, watano wapumbavu. That is Kiswahili translation. Wote 10 wakatoka wakatoa taa zao. Kinachofanya watano wao wenye busara ni kwa sababu pamoja na taa zao walichukua na kibeseni kingine cha mafuta. Upumbavu wa hawa ni kwa sababu wao walitegemea mafuta kwenye taa tu, hawakubeba ziada. Na Biblia yako inasema na bwana harusi alipokawia, sio alipochelewa. There is difference between being delayed na being tarried. Yaani kuchelewa na kukawia ni vitu viwili namna gani? Tofauti. Jamani, tunaelewana? Nyie watu wa Unyankhae tunaelewana? Na bwana harusi alipokawia, Biblia inasema wote wakasinzia. They started to feel dozing. They started to slumber. And at last wakalala nini sasa? Usingizi. Harusi za Mashariki ya Kati zilitofautiana kati ya tajiri na maskini. Matajiri walifanya harusi mchana kwa sababu kulikuwa kuna watumwa wa kuja kupepea waalikwa wa harusi. Maana nchi tunayoiongelea mchana kuna joto kali sana. Kwa hiyo maskini wengi kwa sababu hawana watumwa wa kupepea wageni, wao sherehe zao za harusi zinafanyika usiku. Ndio maana unasikia wanawali walitwaa taa zao. Jamani, mbona mmeniacha peke yangu? Walitwaa taa zao. Mazingira tunayoyazungumzia ni ya wakati wa nini sasa? Wa usiku. Haleluya. Bwana harusi alipokuwa anataka kuja, anapokaribia viunga vya Unyankhae, yuko Iguguno, haji moja kwa moja, anatuma mpiga tarumbeta kupuliza na kuambia, hey, bwana harusi yuko njiani, anafanya namna gani? Anakuja. Na ndio maana utagundua kabla Yesu Kristo hajaja, kanisa la Waadventista wa Sabato ndiyo tarumbeta ya Bwana, ujumbe wa malaika watatu ya kwamba Yesu Kristo anakuja. Upo mahali sahihi. Nahubiria miti, nasema hivi, mpo mahali sahihi. Hakuna kanisa jingine lenye uwezo wa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Roman hawezi, maana ujumbe wa malaika watatu unamwambia umeanguka, umeanguka nini? Na utajihubirije dhambi yako? Punga mkono kama tunaelewana vizuri. Wala wa Pentekoste hawawezi, maana kule ndio inawataja watoto wa kahaba. Watahubirije huo ujumbe? Maana ujumbe wa malaika watatu hauishii hapo, unaenda kuishia Ufunuo 18, tokeni kwake enyi watu wangu. Na watajiambiaje wa Pentekoste watoke kwake? Waende wapi sasa wakati wamo tayari? Ni mimi na wewe. Na ndio maana mama akawaambia juzi, tununue vitabu watu watoke waingie ndani. Semeni amina. Tununue vitabu. Hata bwana harusi alipokawia wote wakalala. Naelekea mwisho. Simple, taratibu namna hii. Hawa wameitwa wapumbavu na wenye busara. Mimi siingii details za hiki kisa. Nifuatia tu maneno vyangu hivi vidogo. Tafsiri hii nataka niwaletee kwa namna ya pili. Neno wenye busara wametumia neno la Kiyunani phronimos. Phronimos ni a verb like noun. Ni nomino yenye kitenzi ndani yake. Neno phronimo maana yake ni yeye anayejali, yeye anayezingatia.
Wenye busara, busara yao ni kwa sababu walizingatia kwamba usiku unaweza ukaenda sana na mafuta yakaisha, na kwa sababu kataa kana kinga kidogo cha kuchukulia mafuta, tubebe na chombo kingine. Punga mkono kama umeelewa vizuri. Neno wapumbavu wametumia neno moros. Neno moros ndio unapata neno la Kiingereza moron, maana yake ni yeye asiyezingatia. Tumo ndani. Namwambia mtoto wangu, utakapokuja nje njoo na ufunguo wa gari. Alafu anakuja nje ufunguo ameacha. Ufunguo uko wapi? Ah, baba, nimesahau. Moron. Msahaulifu, asiyezingatia alichoambiwa. So hao watu hawakuzingatia ya kwamba kuna saa usiku huwa unazama sana. Lakini hao wote walifaidika na kuchelewa kwa bwana harusi, kukawia kwake. Now hapa tunapima sasa. Je, tunasinzia? Hapa tunaanza zoezi. Wangapi mna lesoni? Mikono juu. Nyosha kabisa hivi. Usidanganye. Yaani ni kazoezi. Je, tunanyosha kabisa. Asante. Rudisha juu, usishushe. Hata mimi nayo ngoja niache juu, rudisha juu. Wangapi tuna lesoni na tunazisoma kila siku? Bakiza mkono wako juu. Kwa mkweli tu. Na mimi wa kwangu nimeshusha maana hii wiki sijasoma. Mmeona lakini? Shusha sasa. Wangapi tunakesha la asubuhi? Mikono juu. Wangapi tunakesha la asubuhi na huwa tunalisoma kila siku? Acha mkono wako juu. Wote mmeona. Sijaenda kwenye zaka. Sijaja kwenye maombi ya juma ngapi? Jumatano. Sijaja Ijumaa. Sijaja kwenye ushuhudiaji bado. Sijaja kwenye kusoma roho ya unabii bado. Hapo sijaja. Niwaulize swali. Tunasinzia hatusinzii? Si mnijibu, tunasinzia hatusinzii? Hatujaja kwenye kutoa kwa mpango bado. Hatujaja kwenye ushuhudiaji bado. Sijarudi kwenye kurudi sabato mchana bado, hapo sijafika. Wapendwa, ni majanga. The church of God is falling asleep. Kanisa la Mungu limeanza kusinzia, na wakati wa kusinzia ndipo muovu anapanda magugu. Yaani imefikia hili kanisa leo kuna watu wanakuida mchungaji. Imefikia hili kanisa leo kuna watu wanamfukuza mwanamke anayetaka kupanda mimbarani. Imefikia hili kanisa leo tunaandikana taarifa zetu tunatuma mitandaoni. Imefikia leo hili kanisa imekuwa ni majanga na aibu. Tunasinzia. Kwaya zetu leo zimejaa uzinzi. Unafikiri wanapenda sana kuimba, kumbe si midomo inayowasukuma, ni viuno. Ikatokea kwaya moja huko South Nyanza, kumbe mwalimu wa kwaya, kila mwanamke kwenye kwaya walika lake anagonga alama mnyama, anagonga muhuri wa mnyama, gonga muhuri wa mnyama, gonga. Kakaja kabinti kapya kwenye kwaya. Kijana mmoja wa sauti ya tatu naye akasema hamna bwana mwalimu, yeye kila mmoja ni wa kwake. Na kijana naye akapalangana akabeba yule binti, naye akagonga alama. Baada ya kuwa amegonga alama, huyu mwalimu wa kwaya akamsakama huyu kijana wa sauti ya tatu, anamnyima maiki kwenye zoezi, mara umechelewa, kichula chula, umechelewa, faini, mara akamsakama mpaka akapeleka azimio kwenye baraza wamuondoe yule kijana, ni msumbufu kwenye kwaya yake. Walivyopeleka, yule kijana akaitwa kujitetea, akawaambia wazee, naomba nibaki na wazee, sio baraza. Akaenda kwa wazee, mimi nieleze ukweli, maana nisiposema ukweli sisi tunaangamia. Sema ukweli. Wazee, ugomvi wa mimi na mwalimu nimemtime. Wamtime nini? Si yule binti yule. Ai! Wazee nao wakakuna vichwa. Sasa huo Ushahidi sisi tunaupata wapi? Huyu mwalimu wa kwaya amegonga sana mihuri huyu, mimi nikamwahi hapa kweli kabisa, mimi na yule dada tunatoka, japo nitamuoa, wazee wa kanisa nitamuoa, naye anajitetea nitamuoa. Wazee akawashinda, wakaita binti, huyu binti mgeni. Kabinti kakaja, kakasema jamani kweli mimi na huyu jamaa anagongaga muhuri. Yeye ameshagonga mihuri kabisa. Mwalimu wa kwaya alikuwa ananitaka mimi nimemkataa. Sasa mwalimu wa kwaya ni mzinzi. Si wakaitwa sasa. Kale kabinti kakasema wanawake wote waje ndani. Wazee na pastor shikeni Biblia na sisi tushike, mtuapishe nitoe siri. Wakashika Biblia. Nyanyua Biblia, wote mnakubali ndio. Baba wa mbinguni atakaye danganya na laana yako imwangukie. Wakatolewa nje. Kaitwa mwanamke wa kwanza. Vipi? Mwalimu wa kwaya ameshagonga muhuri, chapa au bado? Unajua wazee hayo ni ya zamani. Chapa ya mnyama tayari. Tayari. Jamani, lakini mngenisikiza. Tayari. Nje. Wangapi akaja? Wa pili. Tayari, watatu. Sasa nje ndani kuna wazee wa kanisa wawili. Na wake zao wote wanaimba nini? Kwaya. Akaingia mke wa mzee wa kanisa wa kwanza. Vipi? Chapa ya mnyama tayari? Mnajua mimi pale kwenye kwaya. Unajua baba nani, mngenisikiza. Mume wake sasa amegeuza sura pembeni, maana hajajua kwaya majibu haya tayari wameshagonga chapa ya nini sasa? Ya mnyama. Na pastor anakaza, tumeombea. Ukidanganya. Jamani, tayari. Sasa wakaita mke wa mzee wa kanisa wangapi sasa? Wa pili. Hicho kisa nitakimalizia Alhamisi. Unafikiri wanaingia kuimba? Unashangaa wameenda kwenye mikutano ya idara ya vijana. Angalia ambasada wetu walichokivaa. Angalia uniform zao. Zimebanwa, zimewekwa namna hii, hawajabeba Biblia, wote wana smartphone. Wanapofika cha kwanza wanachofanya ni kupiga picha na kupost Twitter, Facebook na Instagram. Ni kweli ama si kweli? Ndio unashangaa, mbona leo program za kukariri mafungu hazipo? Mbona leo program za kiroho hazipo? Kuwa ambassador siku hizi ni ubisho. Sisi tulikuwa kwenye idara ya vijana, mimi nimeanzia huko kwa shangazi yangu huko Nyakato. Unapiga kwata ya ukakamavu, ni mafungu mafungu. Tulikuwa tunaimba mpaka makoa yanataka kupasuka. Tuwatafuta njia shujaa, tunaimba. Leo wabinti wanaimba kwaya, wanapaka rangi. Where is that morality? Maadili yako wapi? Usingizi umelitawala kanisa. Akisimama mkemeaji kanisani anatengwa. Simpe mahubiri ya Jumatano huyo, hana ujumbe. Ni kweli ama si kweli? Tunasinzia taratibu na muovu anapanda, anapanda magugu, anapanda. Na saa imefika, ugomvi umezidi kuwa mkubwa mpaka wachungaji kwa wachungaji. Huu ndio ukweli, siwafichi. Wafiche nini? Ukiingia kwenye idara hii ni mawivu. Huyu fulani kawekwa hapa, mbona mtaa wake ni wa mjini, ana digrii au ana digrii? Tunakulana sisi kwa sisi. Hata saa imefika, mauchaguzi yamejaa siasa. Ndio maana ushangai kusikia wameiba milioni ngapi za vitabu, wameiba nini nini za nini, wamekula hela za ujenzi wa nini, wanakula. Tumesinzia tangu juu mpaka chini, tumesinzia, lakini saa imefika na ujumbe mchana wa leo unakuja. Mungu na atuamshe kwa pendo lake. Makanisa yanagombana. Nenda Dar es Salaam, mchungaji anaenda, kiongozi anafika kanisani, wazee wanatoka, hawataki kumsikiliza. Tumefika mbali, but still hili ndilo kanisa la Bwana. Watakaosimama imara, Yesu Kristo atawakuta. Lakini naona hata saa ya pepeto imekaribia. Watu wamelala. Usomaji wa neno umekufa. Biblia kwa mpango haisomwi tena. Leo hata uambie twendeni nyumba kwa nyumba, pastor wanakaa kukuuliza, pastor tukaseme nini? Watu wanasema nini nyumba kwa nyumba? Washiriki hawajui. Ukija mchana ukamwambia Tusambae. Wanakuchukia, hawajui kushuhudia. Wametamani wahubiriwe mahubiri ya kirokole ya kuwatia moyo. Utasikia siku hizi wanaambiana shikaka shikaka shikaka, yani aka ukakalili kichwani. Nataka nikwambie, ukiona mtu anachezea hisia zako, mwache, mtoe nje ya kikapu. Amina. Weka hapa somo linasema, na kisha nikamwona mnyama mwingine anatoka katikati ya bahari. Utawaona wote pastor wanarudi kwenye simu zao, wanaanza Facebook. Hawawezi ujumbe huo, wamezoea ujumbe mlaini wa kuwatia moyo. Hata katika uzinzi wao watiwe moyo. Eti wanaambiwa huku kwenye darasa lao la vijana, binti unavaa manguo ya kizee, vaa uonekane. Watakuchezea uwe kama tambara la kupangusia miguu. Unafikia mme anapatikana kwa kutishia tishia watu. Angalia wenzako ndani ya ndoa, badala ya kuwa na furaha wamejaa huzuni, sura zimekunjamana, utafikiria noti ya mchimba madini. Hawana furaha, waliziingia ndoa kwa pupa. Piga magoti na uombe katika uadilifu wako, Mungu atakupa mme stahili yako. Sema amina. Ngoja niende mwisho wa somo. Hata bwana harusi alipokawia, kanisa leo limesinzia. Nenda majumbani, taarifa za habari zimepewa vipaumbele kuliko masomo ya lesoni. Maombi yamekufa. Imefikia sehemu watu wanafanya maombi kwa Morning Star, hawakai mezani kusoma neno. Familia hazikai kusoma lesoni, hawafundishani, watoto hawafundishwi. Taarifa za habari na tamthilia za dunia zimechukua nafasi ya uchaji Mungu majumbani. Nikiwa niko Ngudu, mimi ni sanguini by nature. Hata hapa mmeshanigundua mimi ni sanguini. Nikiwa niko Ngudu sasa mimi na mazoea na washiriki wangu, na wafanya marafiki afu na wachunga. Siku moja nimeingia kwenye nyumba ya mshiriki, nimevaa makobazi, nimeendesha pikipiki yangu brrr, nikafika pale, jamani hodi humu ndani, niko paka sebuleni, watoto wanafuafua. Shikamoo pastor, shikamoo, na mimi maraba, hodi humu ndani, nimeshafika paka sebuleni pap. Nikakuta mama wa nyumba amekaa kwenye kasofa kale ka viti vya watu wangapi? Wawili. Amekaa kwenye sofa namna hii, kap kap. Yaani sofa iko hivi, TV iko hivi. Kwa amekaa hivi ameegemea anaangalia TV. Sasa akashangaa tu nimo ndani. Karibu pastor. Pastor karibu. Naona anafuta machozi. Karibu. Pastor, za muda. Umeingia saa ngapi humo ndani pastor? Niambia, umefiwa? Ana pastor. Mbona machozi yanakutoka? Yaani pastor, ungeona walivyomfanyia Kanumba hata wewe ungelia. Hiyo ndio siku nilisema twafa. Eti ananisingizia na mimi ningeona na mimi ningefanya namna gani? Ndio kanisa lilikofika. Utasikia wanaambiana soma lesoni haraka tuangalie taarifa ya habari. Ha? Taarifa ya habari. Haya, hiyo habari yako unaoipenda sana, hiyo habari yako unaoipenda sana. Muhtasari wa habari. Huko Mwanza watu watano wagongwa na lori na kufariki papo hapo. Polisi wakamata watu 6 kule Ruvuma kwa kuandamana. Choo cha anguka na jengo cha ua watoto wawili wa miaka 5. Huko Uganda watu waandamana, Museveni aagiza wapigwe marungu. Huko Afghanistani rais apinduliwa, vita vya nukia. Taarifa za michezo, Simba kambarua mbao 2-2. Haya, umepata nini? What have you gained? Umepata nini? Kwa nini taarifa yako ya habari isiwe hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu pamoja na nchi? Haleluya. Taarifa yako ya habari njema iwe tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani kwa kifo cha Kristo pale msalabani. What is the use of your TV? Smart TV, flat screen ya kupeleka wapi? Taarifa ya habari. Ni mnabati na muda mchache. Ningeingia mpaka huko nikawafundisha nini madhara ya TV. Unafikia kwenye TV unakiona unachokitaka wewe. They cook the news. Wanakutengenezea habari wakupe. Jiulize habari za corona. Juzi Wametaka kumpiga na chupa za maji. Huyu gavana wa jimbo la Arkansas Marekani anawaambia corona imesambaa, hali ni tete, tuchanjwe. Nimeenda hospitali wagonjwa 38. Akaja mkuu wa kituo akamwambia unadanganya, mgonjwa ni mmoja. Watu wakataka kumpiga na chupa za maji, akapenya mlango wa nyuma. Taarifa ya habari. Taarifa yako ya habari ni lesoni, Biblia kwa mpango. Sema amina. Kwa nini bwana harusi anachelewa? Sababu ya kwanza, waraka wa pili wa Petro sura ya 3, niende nikamalize somo, muda umeisha. Petro anasema hivi, msizani ya kuwa Bwana anakawia kuitimiza ahadi yake, la hasha, bali kukawia kwake ili watu wote waifikirie toba. Haleluya! Yesu anakawia, si kwamba amechelewa kuja, no. Yesu Kristo anakawia ili mimi na wewe tuamke kutoka usingizini. Wapendwa, amkeni kutoka usingizini. Sababu ya pili, anasema juu ya watu walioko nje na hili kanisa, ya kwamba anaendelea kuwasihi waupende ukweli. Wakiukataa, ile nguvu ya roho iliyowafanya waupende ukweli itageuka kuwa nguvu ya kuwadanganya. Kwa hiyo anakawia kwa ajili ya watu wa nje. Yaani Yesu atachafua bahari nje kiasi kwamba wao wenyewe kwa vinywa vyao wataanza kukiri, hapa tunadanganywa. Ndipo saa inakuja, fungu la Yohana 10:16 litatimia, na kondoo wengine ninao, haleluya, ambao si wa zizi hili, hao nao imenipasa kuwaleta. Kisha kutakuwako na kundi moja na mchungaji mmoja. Sababu ya tatu na ya mwisho, mkiwa mmesimama, Ufunuo sura ya 14 mstari wa 14 na wa 15. Anasema, kisha nikamwona mmoja aliyevikwa taji, mwenye mavazi meupe, ambaye sura yake iling'aa, amekaa juu ya wingu. Ndipo mmoja wale malaika akampazia sauti akamwambia, Bwana, mavuno tayari, rusha mundu wako ukavune, maana dunia iko tayari kuvunwa. Yesu Kristo anakawia mimi na wewe tukomae katika pendo lake. Wimbo namba 66. Nataka kutoa wito mchana wa leo. Ikiwa yuko mtu anasema, Bwana asante kwa uamsho, asante kuniamsha Bwana, ninakushukuru. Maisha yangu ya zaka yalikoma, usomaji wa lesoni ulikoma, Biblia kwa mpango nimeacha. Hata wakati mwingine kuna dhambi imenipa usingizi, imekoma kuwa dhambi. Nilianza taratibu taratibu, sasa Bwana imepitiliza. Wakati mwingine hata sabato siji kanisani, lakini ninakushukuru kwa ajili ya uamsho wako mchana wa leo. Kama kuna mtu anasema roho yangu amka sasa, pita, tunataka kukuombea mchana wa leo, na Pastor Raphael Msuya atatuombea. Roho yangu amka sasa.
Amka sasa, jitahidi, shindanoni mwake Bwana, zawadi ni taji, sauti ni yake Mungu inayokuita, ndiye aliyekirimu taji ya uzima. Mashahidi ndio wengi wanaokuona, ya nyuma usifikiri, bali kaza. Bwana umetuanzisha katika shindano, kwa vile unaposhinda ushindi ni wako.
Tufumbe macho. Baba Mungu uketie mahali pa juu mbinguni, asante sana Mungu wetu kwa pendo lako lisio na kifani katika maisha yetu. Asante kwa kutupatia nafasi nzuri ya kusikiliza neno lako. Baba wa mbinguni, sauti ya mtumishi wako imenena. Unakawia kwa sababu ya maisha yetu. Unakawia kwa sababu ya kutengeneza maisha yetu. E Mungu wa mbinguni, ninakuomba kuanzia leo tengeneza maisha yetu.
Upya, tuumbe tena upya, tufinyange tena upya. Kuanzia leo, kuanzia sasa, tuwe watoto wako tena. Baba wa mbinguni, kuna ambao walikuwa wametanga mbali na wewe kwa zaka na sadaka. E Mungu, rejesha tena, rejesha uaminifu, uaminifu wa upendo wako, uaminifu wa utii wako, rejesha tangu sasa, watu wako wakakuheshimu na kukutii kwa matoleo yao, kwa kazi wanazozifanya. Mungu wa mbinguni, kuna watu tulikuwa tumeenda mbali kwa swala la maombi, kwa swala la ibada. E Mungu, rejesha upya, tupende ibada, tuhudhurie ibada, tuwe watu wa maombi, tukue kiroho na kiimani, tukikutafuta zaidi, na hata tuweze kushuhudia wenzetu. Baba wa mbinguni, kuna ambao tulikuwa tumeenda mbali kwa tabia mbaya zisizofaa, tumekumbatia dhambi, tumeitenda dhambi, tumeifanya dhambi, e Mungu, na tumekuwa waovu. Mungu, ninakuomba kwanza, kila mmoja aliyepiga hatua na kuja hapa ukapate kutusamehe. Tunaungama, tusamehe. Msamehe kila mmoja anayekuomba na kukusii. Mungu, ukapate kutusamehe wote. Baba mbinguni, kuanzia sasa dhambi ambazo tulikuwa tumekumbatia, e Mungu, kila mmoja anajua dhambi ambayo amekumbatia. Baba, ninakuomba kuanzia sasa zikakome dhambi hizo na tukaziache kabisa. Mungu, atakayeendelea kukumbatia dhambi, sauti ya mtumishi wako imesema yeye atajua yeye mwenyewe, lakini rehema zako ziendelee kutufunika na kutusii tuache dhambi. Kambi hili ni la pekee sana. Mungu wa mbinguni, ninaomba Roho wako Mtakatifu yule ambaye tulikuwa tumemhuzunisha kwa muda mrefu, e Mungu, arejee sasa kutukumbusha mambo matakatifu na kutuonesha njia takatifu na kuenenda sawa sawa na mapenzi yako. Baba wa mbinguni, ninajua kuna ambao ni wagonjwa, wamesumbuliwa na shida mbali, na magonjwa mbalimbali. Wewe ulio tabibu mkuu, waponye watu wako. Mungu, kwa namna pekee mhubiri ninamkabidhi mikononi mwako. Endelea kumpatia nguvu, mpatie hekima kutoka juu mbinguni anavyotuhubiria. Yesu, ukambariki sana katika familia yake. Asante Mungu wa mbinguni, tupatie tena vipindi vingine sawa sawa na mapenzi yako, kwani nimeomba nikishukuru kwa jina la thamani, jina la Yesu Kristo, amina.